Ibada ya tatu ni kutoa sadaqa, na sadaqa huja katika njia nyingi. Minha it'amu at'am, kulisha watu. Minha iftaru saimin, man fattara saiman, miongoni mwao ni mtu kufuturisha watu waliofunga. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, man fattara saiman, yoyote ambaye atakayemfuturisha mtu aliyefunga, ukawa ukamuita, ukampa tendo, ukampa maji, ukamkaribisha nyumbani, mtu amesilimu, hana familia, hana mtu, ukamwambia la, mimi ndo familia yako, Ramadhani hii waja kufuturu kwangu, ukamfuturisha Ramadhani. Hata kama mtu ana uwezo ukamwambia karibu, ukakaribisha familia yako. Man fattara saiman, haijalishi awe ni tajiri awe ni maskini, haijalishi awe ni karibu au baid, awe ni mtu mbali awe mtu wa karibu, umemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu ajr, ana thawabu ya mtu aliyefunga bila yule kupungukiwa. Kuna watu wajanja, kuna watu werevu, Ramadhani hawafungi siku 30, Ramadhani wanafunga siku 300. Kivipi? Ana saumu yake na yafuturisha watu 10, anakuwa ni mwenye kufunga siku 300, wala hakuwa ni mwenye kufunga siku 30. Mu'min, almu'minu kayyisul fatin, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, mu'min ni mtu ana akili, mwerevu, yajua njia ya kuchuma khairi. Katika njia ya kuchuma khairi ni kutoa sadaka na kufuturisha watu. Kando na kufuturisha watu, kukidhi haja za watu na kuwasaidia watu na kuwalisha na kuwavisha na kuwafanyia na kuwapatia infaq ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu yapenda, bali ndiyo amali alikuwa akifanya ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu aliyeumbwa katika dunia hii alikuwa mkarimu kuliko ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kana ajwad an-nas, alikuwa ndo mtu mkarimu, mkono wake ulikuwa wazi. Kana yunfiq kalladhi la yakhsha al-faqa, alikuwa akitoa mali kana kwamba haogopi umaskini wala ufakiri. Hivi ndio alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini inapokuja Ramadhani, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana ajwadu ma yakunu fi Ramadhan hina yalqa Jibril. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ukarimu wake na mikono yake ilivyokuwa wazi ilikuwa zaidi ndani ya Ramadhani pindi alipokuwa akikutana na Jibril alayhi salam. Ayuha al-ahibba, jueni ya kwamba katika khairi kubwa atakana ufanye Ramadhani hii ni utoe sadaka kwa wingi. Kama wewe ni mtu mkarimu ama wewe una tabia kutoa sadaka, basi sadaka yako iwe zaidi katika mwezi wa Ramadhani, na hivi ndio alivyotufundisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hii ni amali ya tatu, as-sadaqa.